Utawapata wakubwa kwa wadogo katika kijiji hichi cha Makongeni wakichakura chakura na kuokota mirindi iliyojificha kwenye fuo za bahari. Ni kitoweo ambacho kwa umbali ukitazama utadhani ni konokono, lakini kwa wenyeji kwao ni mboga.
Nilipozaliwa baba na mama nimewaona wanatumia mboga mirindi.
Ilikuwa nikifikiria ni zile za kama snails, but kumbe snails ni kubwa zaidi kuliko hii. So hizi hupikwa, zikipikwa wewe utadharau, utaona tu ni takataka, lakini kisha tengenezwa vizuri, ikitengenezwa viungo vyote, rafiki yangu utasahau hata samaki.
Haigharimu mtu wala haihitaji ujuzi wowote kuitoa mirindi hii ufuoni.
Hakuna, wenda mwenye na miguu yako, wabeba ndoo yako, enda chukua, unarudi.
Ujuzi sasa ni kwenye mapishi yake. Familia hii inaanza maandalizi. Ni kazi inayohusisha familia nzima.
Unabandika jikoni, unapika, unavunja, unapika chakula, unaita watoto wako kama hivi, mnakula kila mtu njia yake. Hakuna shida tena.
Hii ya nyuma hailiwi. Matope. Alafu hii ndio fresh. Iko fiti sana.
Wote wanaonekana kushabikia kitoweo hiki. Ugali unapoandaliwa mkekani ni jinsi mirindi hiyo ilivyopikwa itakavyohakikisha sahani limelambwa.
Ile mirindi mimi nakula na sima, nakula na miogo, nakula na ndizi.
Wakati wa kazi hakuna mboga, enda chukua mirindi. Alafu wakati wa mvua nyingi samaki wao wamepotea, afadhali nikachukue mirindi. Ile pia mboga sisi tunatumia.
Kila jamii hapa nchini haikosi kitoweo cha aina yake, na kisicho chakula kwako kwa mwenzio ni chakula. Nami nimebatizwa kuwa mlaji wa mirindi kwa ugali. Tamu sana. Nikijitonga Nipashe Wikendi kutoka kijiji cha Makongeni, kaunti ya Kwale.